Kijiji cha Muono sehemu ya 23. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelin kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Unaweza kuipata simulizi hii yote kwa njia ya WhatsApp kwa kununua kwa shilingi 300 kwa kila episodi moja. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 22 tuliisha pale ambapo kulikuwa kunafanyika maziko ya yule mzee aliyekuwa mchawi wa wachawi. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 23. Mbona leo niko hivi? Kuna kitu gani kwani? Bado mzee Lwambo alikuwa anaonekana kukosa raha kabisa, japo wenzake walikuwa busy na ibada ya kichawi ya kumwombea aliyekuwa mkubwa wao, lakini yeye alikuwa anahangaika kutafuta tafuta huku na kule kujua nini kilichokuwa kinaendelea. Alikuwa anahangaika tu. Akaonyosha mkono wake wa kulia na kuunyanyua usawa wa uso wake, akatanua vidole vyake na kufanya kama alikuwa anajitazama kwenye kioo. Mara taswira ya mazingira ya nyumbani kwake ikajitokeza katika mkono wake ule. Akaanza kuangalia kwa makini, ambapo alianzia nje mpaka ndani kwa kupekua chumba chake na kile cha kijana wake. Alianza katika chumba cha kijana wake, alimuona mwanaye akiwa amelala. Alikuwa anapekua nyumba yake kupitia kiganja cha mkono wake mzee Lwambo. Akatoka na kuingia katika chumba chake. Aliangalia kwa muda mrefu sana, lakini hakuweza kabisa kuona chochote. Hakuona. Alitazama lakini hakuona jambo lolote. Akawa tayari kushusha mkono, na kipindi akiwa anaushusha mkono wake, kuna kivuli cha mtu kilichokuwa kinakatiza haraka kilionekana kwenye mkono wake. Machali akamcheza. Akanyanyua tena mkono wake haraka kukagua vizuri, akaangaza kwa makini sana. Aliinua tena mkono wake kuweza kuangaza kwa makini sana kule nyumbani kwake. Alipekua mpaka uvunguni mwake kwa kutumia macho yake aliyokuwa yakitazama chumba chake kupitia kiganja chake cha mkono, lakini hakuona jambo lolote. Hakuona mzee Lwambo. Nadhani kuna mtu ananijaribu, alizungumza akiushusha mkono wake. Akatazamisha macho katika mwili wa mkubwa wao uliokuwa chini pale ibada ikiendelea. Alipoangalia wenzake, aliwaona wote wameinamisha vichwa vyao chini. Aliona wote wameinamisha vichwa vyao chini. Pale pale akajigawa na kutokea Lwambo wawili. Wote walikuwa wakifanya kazi. Lwambo mmoja akabaki pale kuendelea na ibada, na Lwambo mwingine akapotea kuelekea nyumbani kwake alipokuwa anahisi kwamba hakuko sawa sawa. Aliondoka mzee Lwambo. Zinduna akiwa kama alivyozaliwa, yani mtupu kabisa. Alikuwa anajibongolesha ndani ya chumba cha mzee Lwambo huku akiwa anaenda mbele na kurudi nyuma. Alikuwa anafanya vile huku akiwa anauimba wimbo aliokuwa anaujua mwenyewe. Alikuwemo mle ndani yule mtoto. Alidumu katika tendo hilo kwa takriban dakika 5 kabla hajaacha. Akajisogeza kitandani na kisha kukitupa kifaa kile alichokuwa amepewa na bibi yake. Mara baada ya kukitupa pale kitandani, akaweka mikono yake mithili anayeomba dua. Mdomoni alikuwa akitamka maneno aliyokuwa anayajua mwenyewe. Alikuwa anachezesha mdomo wake kwa nguvu huku akiwa ameyafumba macho yake. Bimshamu ndani ya chumba chake kijijini Lipwete alipokuwa akisubiria taarifa njema kutoka kwa mjukuu wake, mara utupu wake wa mbele ukaanza kuwasha. Alianza kuwashwa Bimshamu. Alianza kuwashwa utupu wake wa mbele. Alipotazama hizo sehemu zake za siri, alishuhudia zikiwa zinacheza cheza mithili ya mdudu alikuwa anapita ndani yake. Aliguna tu, alikuwa anaguna Bimshamu. Aliguna tu. Mara baada ya kujihisi hali ile, alama nyekundu ya hatari ikawaka katika kichwa chake. Alihisi kwamba kuna hatari mbele yake. Akapiga goti chini na kuinamia uvunguni alipotoka na chungu chake chenye vikorokoro, akakisogeza karibu yake, akakichuchumalia kama aliyekuwa anataka kujisaidia. Alidumu vile kwa muda huku akiwa anatoa miguno kama vile mtu aliyekuwa anasukuma haja kubwa iliyokuwa kavu, bali kwa amekalia kile kibuyu. Muda sio mrefu kitu mithili ya pembe ya mbuzi kikadondokea kwenye kile chungu kikitokea kwenye utupu wake wa mbele. Akaketi na kisha kuuchukua ule upembe. Aliuchukua.
Akaukamatia kwenye mkono wake wa kushoto na kuanza kuzungumza maneno aliyokuwa anayajua mwenyewe mara baada ya kuyafumba macho yake. Punde si punde mlipuko wa moto ukatokea kwenye kile chungu. Akafumbua macho kwa nguvu mara baada ya sauti ya mlipuko ule kupenya kwenye ngome za masikio yake. Alifumbua macho Bimshamu. Zinduna. Akayatoa macho kwa mshangao akishangaa kwenye chungu kile huku akiwa analitaja jina la mjukuu wake kwa mshangao. Alikuwa analitaja vile. Mjukuu wangu jamani. Alizungumza Bimshamu kwa akiwa anajinua pale chini na kuonyesha hali ya kupagawa. Akaanza kutembea huku na kurudi kule huku akiwa anaonyesha kuchanganyikiwa. Alikuwa amechanganyikiwa Bimshamu. Zinduna akiwa anaendelea na zoezi lake, mara alihisi ubaridi kwenye mwili wake. Akayafumbua macho yake, aliona hatari iliyoko mbele yake. Hapo hapo akabadilika kutoka kwenye umbo la binadamu na kuwa nyoka, akaserereka mpaka uvunguni. Wakati ule ule kipindi Zinduna anabadilika katika umbo lake la kawaida na kuwa kiumbe huyo hatari, Mzee Lwambo alifika katika chumba kile. Alifika, alisimama katika moja ya pembe ya ukuta wa chumba chake na akaanza kukagua kagua kwa macho yake ndani ya chumba kile sambamba na kunusanusa kwa pua zake kila mahali. Ilikuwa ni kama alivyokuwa anafanya beberu aliyekuwa ananusa mkojo kwa mbuzi jike. Alikuwa ananusanusa vile pia Mzee Lwambo. Kuna kiumbe humu. Sasa mbona sikioni? Alizungumza Lwambo akiwa anaendeleza zoezi lake la ukaguzi. Licha ya kukagua kwa muda mrefu sana, lakini hakuweza kabisa kumuona yeyote ndani mle. Akaamua kuondoka zake. Bimshamu akiwa bado amepagawa hajui nini cha kufanya kwenye chumba chake, akiwa anazunguka kwenda huko na kurudi kule. Mara kuna nyoka mweusi alikuwa akiingia katika chumba chake. Alishtuka, akaiwahi ile pembe yake iliyomo kwenye kile chungu na kuikamatia ili kujihami kama kuna hatari yoyote basi isimfikie. Akawahi kile kipembe. Yule nyoka alitembea kwa mwendo wa kasi na kwenda kusimama kwenye miguu yake. Muda mchache baadaye, Bimshamu akiwa bado ameachia kinywa chake wazi kumshangaa nyoka yule, alimshuhudia nyoka akibadilika na kuwa binadamu. Alikuwa anabadilika. Zinduna. Bimshamu akazungumza kwa mshangao akiwa anamtazama Zinduna. Alikuwa amesimama mbele yake mara baada ya kubadilika kutoka katika umbo la nyoka na kuwa binadamu. Alikuwa anashangaa sana Bimshamu. Zinduna alibaki akiwa anamtazama bibi yake huku akiwa amelegea mwili kwa uchovu. Alikuwa amelegea tu. Alikuwa amelegea tu. Ndio utakuwa mtawala wa wachawi wote kupitia hili. Lakini ni lazima tuzigawe nguvu zako kwa mmoja wa mshirika wako wa karibu. Mshirika wako huyo atakuwa na nguvu sana, lakini wewe utakuwa zaidi. Lakini jiandae kwa matokeo hasi ya dawa hii. Anaweza pia kuwa kiumbe chochote tofauti na kuwa binadamu. Sauti hiyo ilikuwa inajirudia kichwani mwa Bimshamu alipokuwa akimtazama Zinduna. Ni wazi alikuwa anakumbuka kauli fulani Bimshamu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 23 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 24. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin.